Mchome Mapovu, vipi kaka?
Bana fresh.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah naambie.
Bwana, mchezo wa CRDB Federation Cup umetamatika. Young Africans akicheza na TMA goli 1-0. Performance kwa upande wako dakika 90 umezionaje?
Mwanangu, performance Yanga ameshinda kwa mbinde sana leo. Kwa mbinde kweli kweli. Yanga amecheza vizuri, ameshindwa kutumia nafasi. Yaani ukiangalia leo Yanga tangu mechi inavyoanza, kama wale wachezaji wa Yanga walidharau sana TMA. Na hii kitu kwenye mpira ni mbaya, wameshindwa kuwa serious. Yaani ukimwangalia mshambuliaji gani ambaye hajapata nafasi ya wazi akakosa? Pacome kakosa. Shehani kakosa. Asinki kakosa. Kouma kakosa. Yaani Airo Dube kakosa. Umeelewa, kaingia sababu na kakosa nafasi ya goli. Kwa hiyo unakuja kuona Max pia kakosa. Kwa hiyo unakuja kuona kiasi gani kwamba Yanga ametengeneza nafasi nyingi lakini kashindwa kuzitumia. I don't know ni mchoko au wachezaji wameshindwa kuwa serious. Guys, hawa wachezaji watakuja kumuua engineer. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani kuna moja Shehani alikosa, kama engineer ananyanyua chupa la maji analipiga. Nikasema leo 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 leo.
Kazi ipo.
Leo kazi ipo. Oya, sio poa mwanangu. Lakini ole ni ole kwa kuwa amefuzu hatua inayofuata, nadhani kocha kwenye uwanja wa mazoezi atayafanyia kazi mapungufu. Sio makubwa, ni machache sana. Nadhani ni userious tu.
Bwana Mchome bwana.
Haki ya Mungu.
Mapungufu sio makubwa
Sio makubwa, ni userious. Mwanangu, kuna nafasi ambazo unaona hii amekosaje? Unajua ukiona timu kwa golikipa alizosave, umeelewa? Alafu hakuwa man of the match. Ina maana ilikuwa sio save serious. Umeelewa? Kama ingekuwa labda ni zile serious nganganga, leo man of the match angekuwa golikipa kwa zile nafasi ambazo Yanga kazipata. Lakini ukiangalia man of the match amekuwa Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu golikipa hakuna saves ya maana aliyoifanya za kawaida mno. Yaani wale washambuliaji wa pale Yanga kwa kiukweli mimi leo sijafurahishwa na kiwango chao.
kwa daraja la ile timu, pengine na Young Africans mashabiki walitegemea leo Yanga ingeshinda goli nyingi. Tukizungumza neno halisi, sema Young Africans imeshuka kiwango, tutakuwa tunakosea.
Sasa Yanga anashukaje kiwango kwa TMA jamani? Kwenye mechi ambayo Yanga amevuka hatua inayofuata, katukosa magoli mengi. Kukosa magoli sio kushuka kiwango. Kushuka kiwango ni pale mechi inaisha una target moja, haujatengeneza nafasi clear, hapo sasa bana timu imeshuka kiwango, utengenezaji wa nafasi umekuwa mbovu. Lakini ukiangalia huyo TMA mwenyewe, umeelewa? Sijaona hata kama amepata on target. Sidhani kama ilikuwepo. Unaona kiasi gani safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa imara. Yanga alichoshindwa ni kuconvert zile nafasi kuwa magoli, na sio kawaida yake. Ni leo tu alichukulia poa. TMA walikuwa vizuri, walimheshimu mpinzani da Young Africans, walikaa nyuma ya mstari. Hapo tunaongea kichambuzi hapo. Lakini kiushabiki Yanga leo kacheza vibaya.
Kocha Pedro Gonçalves kwenye mechi ya leo pengine naye amechangia
Kwenye nini sasa? Kocha acha, hakuna.
aina ya kikosi ambacho ameanza nacho.
Kocha lazima apange kikosi kulingana na mpinzani. Umeelewa? Lazima upumzishe wachezaji kwa sababu mechi ratiba ziko karibu karibu. Huwezi kuwapangia wachezaji wakubwa kwenye mechi kama hizi ndogo ndogo. Lazima wape nafasi na wengine waonyeshe walichonacho, na waliopewa nafasi wameonyesha, ila wameshindwa kufunga. Shehani kakosa. Alalala.
Sasa mashabiki wa Yanga wanalalamika, nimeona kwenye page yao ya Instagram kwamba hawa wachezaji ambao wamecheza leo ni haki yao kuendelea kukaa benchi. Wewe Mchome unasema umeonyesha nafasi ikiwa kile ambacho wamekitegemea mashabiki hawajakipata. Yaani kivipi umeonyesha nafasi?
Yaani iko hivi, wametengeneza nafasi. Lakini Kouma amechezewa faulo ndani ya box dakika almost kama ya 62. Ilikuwa ni penalty clear, Yanga kanyimwa. Penalty clear, Lassine Kouma kakanyagwa kwenye box. Clear penalty kabisa kwa sababu yule mchezaji kaondoa stendi. Kouma kwa anaenda kufunga, refa kameza. Lassine Kouma kangolewa stendi. Umeelewa? Ile ilikuwa ni clear penalty.
Umeanza kulia na waamuzi.
So, sijalia na marefa mimi, nimezungumzia kwamba Kouma ameza nafasi, amedribble, amekaa kwenye leli, anataka kupiga, jamaa kangoa stendi, refa ilibidi afunike penalty. No matter timu ndogo au kubwa. Na alikuwa karibu.
Mchome, kabla ya penalti hizo watu wanasema Yanga wametengeneza nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia. Pengine wanasema baadhi ya wachezaji wamekuwa kama mizigo pale kwenye club, kwa sababu hata siku ambao wanapewa nafasi hawaonyeshi kile ambacho kinatarajiwa.
Wachezaji wengi wamerelax. Kwa mfano Lassine Kouma ka relax. Shehani ni mpambanaji, I don't know leo imekuwaje. Yaani ni short Langa leo hajaingia mchezoni. Ni siku mbaya. Unaweza ukalala vizuri, ukaamka vibaya. Kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho game time walioitoa Mwanza, Ilikuwa mechi nzuri na tough na walicheza vizuri. Umeelewa? Lakini nadhani hii TMA Yanga walichukulia poa. Na kitendo cha kuchukulia poa TMA kama unavyojua ni timu ndogo zinakamia, zimekaa nyuma mstari kutokana na mazingira ambayo Yanga alikuwa nayo. Anafatihi amecheza vibaya lakini kapata alama tatu, kafuzu hatua inayofuata.
Kwa tumezungumza kwa TMA ni timu labda la daraja ndogo. Pengine Yanga ingekutana na timu yenye hadhi ya ligi kuu leo ingekuwa ni shughuli pevu.
Hata game approach ingekuwa tofauti, wala si kwa shughuli pevu. Unajua wewe nakwambia hao makocha wana asili ya kuapply game kutokana na mpinzani anavyokuja. TMA ni timu ndogo, na ndio maana unaona hadi wakina Kibwana wanapata nafasi za kwanza. Ingekuwa serious match unamwona Shabalala angekula mbavu hii, ungemwona Mwenda, ungemwona pale dimba la kati Okelo, umeelewa vizuri. Ungemwona Duke Abuya anaanza, ungemwona Mudathiri yuko pale juu. Lakini kwa kuwa ni timu ndogo ndio maana unaona wameanza kina Alasene Kouma, kina Shehani, wale ni wachezaji wa sabu ambao wanakuja kumalizia dakika.
Sio mbona Pacome lakini leo.
Lakini Pacome kaanza na kafanya kazi nzuri na yeye kakosa pia magoli. Kwa hiyo unakuja kuona kiasi gani kwamba Yanga leo hakuwa siku nzuri kwake.
Lakini
Siku mbaya katika mchezo zinatokea, ndugu mwandishi.
sio mechi kama hizi sometimes huwa zina reflect pengine maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu na namna ambavyo inaweza kuendea mechi zijazo. Huoni kama inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine hisia za mashabiki au mahudhurio ya mashabiki uwanjani?
Yaani kwa hisia ya mashabiki lazima waathirike, kwa sababu mashabiki wengi wanavyoenda kwenye uwanja wa mpira kama vile wanavyohudhuria wanatamani waondoke na burudani. Na burudani ya shabiki ni magoli. Magoli yapatikana ya kutosha. Ukiangalia leo mashabiki wengi wako wanang'ata meno. Wanakanga chips. Kwa kuja kugundua kiasi gani hawajafurahishwa. Na sio mashabiki, hata viongozi wa Yanga sura zao zinaonyesha hawajafurahishwa. Kwa kweli leo wachezaji wana maswali mengi sana ya kumjibu Engineer Hersi, lakini nadhani kwa kuwa wamefuzu basi angalau wanaweza wakapoza machungu, lakini wamecheza sio kwenye kiwango cha Young Africans.
Tumwangalie Yao Attohoula Kouassi amerejea leo heka heka zake uwanjani. Vipi anaweza kuleta challenge, pengine fitness imeanza kurudi?
Yao Tora Kwasi mimi namuona kwa kweli amecheza vizuri sana, amepambana, amepiga cross nyingi ambazo zilikuwa hazizai matunda kulingana na forward aliyekuwa pale mbele Shehani Ibrahim. Yaani leo Shehani amecheza chini ya kiwango kwa kweli. Kitendo cha Shehani kucheza chini ya kiwango kimeonyesha kwamba timu nzima ya Yanga imecheza chini ya kiwango. Yao Kwasi amefanya kazi bora na nzuri kweli kweli, lakini unaona bahati haikuwa kwao, hawashindwa kuconvert nafasi alizotengeneza, lakini fitness ya Yao inavyozidi kuja, Yanga inazidi kuimarika kwenye upande wa pembeni, upande wa mabeki.
Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni mfungaji wa goli amekuwa akilaumiwa siku za hivi karibuni. Kwanza anapoteza sana mipira lakini pia anachelewesha pasi. Nini kinamsibu Max Nzengeli?
Max nadhani apumzishwe sasa. Ni wakati wa kupumzishwa. Max kacheza back to back and the same performance. Umeelewa? Kila mechi Max anacheza, kila mechi anacheza na Max anatumia nguvu nyingi. Unaona kabisa ndio team balance. Yaani unaposema team balance ya Young Africans, utakuja Maxi Mpia Nzengeli, utakuja Duke Oga Abuya, utakuja kumuona pale katikati yupo labda Baka au Jobu au Frank Assinki. Sasa wanachoka, wale ni binadamu. Maxi Mpia Nzengeli apumzishwe. Yaani kwa mechi alizocheza kiukweli apumzishwe. Unaona kabisa kunafikia moment Max anakosa ufanisi kwa ajili ya kuchoka.
Lakini ukiangalia kuna wengine pia wanacheza kina Duke Abuya, lakini hujawahi kuona akifanya makosa kama haya.
Duke Abuya kazi anayoifanya kiwanjani na Maxi Mpia Nzengeli the same. Lakini unaona kuna mechi ambazo Duke anapumzika, Max yumo. Kuna mechi nyingi Duke anapumzika, Max yumo. Yaani Max hajapumzishwa. FK moment kocha aelewe kwamba huyu ni binadamu, anahitaji kupumzika. Angalau hata anaingia dakika labda ya 80 ya 70 kupasha tu misuli, apate hata game mbili za kupumzika Max. Max amechoka. Yaani amechoka kabisa. Hata ile ufanisi wake pale mbele unapungua kwa sababu kacheza. Oya, tangu msimu umeanza sijamwona Max akianzia benchi. Max zote mechi zote Max yuko ndani, apumzike kwa kweli, kachoka.
Buba Jammeh kabla ya kutoka, vipi umeonaje? Yaliyomo yamo au tuendelee kupepea tusubiri moto?
Buba kwa kweli hapana, kiwango chake hakiridhishi. Ukilinganisha namba anayocheza, timu anayocheza na performance anayoitoa ni tofauti sana. Nadhani Yanga watamvumilia tu hadi msimu huu amalize. Sidhani kama msimu ujao Buba atageuka na Yanga. Yanga wanaga tabia ya kumvumilia mtu. Buba wamempa nafasi sana. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao namwekea gadi. Lakini performance anaonyesha Buba hairidhishi. Kulingana di timu anayochezea, haya hawa wapinzani kukutana. Hii mechi ilikuwa timu A. Before kuumia Buba kiukweli hakufanya zile movement ambazo mawinga wengi wanazofanya. Kwa hiyo mimi nadhani Buba Jamel sidhani kama ana nafasi tena ya kuwepo ya Young Africans msimu ujao. Kwangu mimi.
Upande wa Lassine Kouma.
Pia Lassine Kouma sidhani kama Yanga atabaki naye. Yaani pale wachezaji ambao siwaoni msimu ujao. Lassine Kouma simuoni msimu ujao. Buba simuoni msimu ujao. Haya, mwingine nani pale? Sana sana ni hao wawili. Siwaoni kwa kweli msimu ujao wakisalia kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mchome, tunakubaliana Yanga ambayo ya msimu uliopita ndio Yanga bado ambayo inapambana msimu huu. Sio ile ambayo dirisha kubwa la usajili ambayo yani maingizo mapya hayana mchango wowote mpaka sasa.
Maingizo mapya yana mchango.
Tukitoa katika dirisha dogo.
Ngoja nikwambie, ya dirisha kubwa yapo yenye mchango. Si Frank Assinki yuko pale Dimba anazuia, au muone? Au muone Assinki, yaani ukimwangalia sasa unaona huone Assinki anafanya kazi. Wewe vuta picha sasa hivi Jou majeruhi. Baka ndo kama hivyo amechoka, sio majeruhi na yeye. Pale Dimba angecheza nani? Bila kuwepo Frank Assinki. Wapo madirisha kubwa amewalipa. Aya, Shabalala dirisha dogo naye halijamlipa.
Kubwa. Wawili hawa.
Kwani walisajili wangapi?
Wengi.
Wakina nani?
Kwa nani kuwa yuko wapi?
Ekosa alifeli, aliondoka.
Ba Conte.
Doumbia.
Pia alifeli. Unajua wewe nikwambie usajili ni kamali nzuri sana. Kuna kula, kuna kuliwa. Unaweza kumtoa mchezaji mzuri alikotoka, mazingira Tanzania akamshinda, akafeli. Sio kwamba mchezaji ni mbovu, ni mzuri, mazingira akamshindwa. Na ndio maana kuna baadhi ya vilabu wanamvumilia mchezaji angalau akopi mazingira. Lakini ikishindikana ndio vile wanamtoa kwa mkopo au anaachana naye mazima. Lassine Kouma wamemvumilia, lakini bado ameshindwa kudeliver. Nadhani dirisha kubwa watamwacha. Nani huyu Ekua alishindwa kuonyesha, wakashindwa kumvumilia. Yaani wewe Yanga ukikutana na dirisha la usajili na hujaonyesha chochote, wana kukataa.
Kwa hiyo kwenye kamari hii Yanga amekula au ameliwa?
Amekula kala. Brother, ukisajili wachezaji 8, 4 wakaperform vizuri, umekula, haujaliwa. Oya, unaweza kusajili 8 na wote wakabuma brother. Unaweza kusajiliwa 8 na wote wakabuma. Simba dirisha kubwa walisajiliwa wote na wote wakabuma.
Mchome, ungekuwa kiongozi wa Yanga mchezo kama leo ungeenda kuongea nini na wachezaji baada ya mechi ya leo?
Wawe serious, wawe serious. Yaani kilichokosekana leo ni userious tu wa mechi, lakini wametoa game plan nzuri, wametengeneza nafasi, userious pale mbele. Umeshindwa kabisa kuconvert zile nafasi kuwa magoli.
Upande wa kocha kuna wengine washaanza kuandika kocha mbona anatufanyia masiara sana na kikosi chetu.
Kocha hana shida. Kocha sio hana shida. Mwanangu, Shani amepata nafasi ngapi za wazi? Pacome, Max. Aya, unamlaumu nini kocha? Ndio hivyo, kwa kuwa yeye ndio msimamizi wa mchezo, msimamizi wa timu, lazima lawama zimkute, lakini kocha amefanya kilicho bora. Ni venye tu alishindwa kutuconvert. Na Yanga hajawahi kupitia kitu kama kile. Ni leo tu jamani. Tuwape nafasi watarekebisha makosa yao.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.